Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku zote huwa nawaambia tu kwamba sehemu pekee ya kupata mambo mengi ya kimichezo ni hapa Swahili Media. Leo tena tunakwenda kutazama wachezaji watano tishio zaidi ndani ya klabu ya Simba kuelekea msimu ambao unafuata, yani msimu wa 2021 2022. Tishio kivipi? Yani ni wachezaji ambao huenda wakaonyesha vitu vikubwa zaidi na wakaogopeka zaidi na vilabu vinginevyo. Yani kila wapinzani wanapoingia basi wanawatazama wachezaji hawa watano. Na hii hapa ndiyo orodha rasmi ambayo tumeweza kuwatazama vilivyo. Tumeweza kuwatazama wachezaji. Tunafahamu Simba ina wachezaji wengi wazuri, lakini wapo ambao ni wazuri zaidi. Sasa hawa ni wachezaji watano ambao watakuwa ni tishio zaidi kwa msimu ujao. Bernard Morrison. Huyu ni mchezaji ambaye timu pinzani itabidi zimtazame zaidi. Kiwango cha Bernard Morrison wote tunafahamu ni moja ya wachezaji wa hatari zaidi ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Ubora wa Bernard Morrison unamfanya kuingia kwenye orodha hii ya wachezaji watano ambao watakuwa ni tishio zaidi kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania. Bernard Morrison akiwepo uwanjani, kama atokufunga basi atatoa asisti, basi asipofanya vyote hivyo basi atawatesa sana mabeki wa timu pinzani. Hicho ndicho kitu ambacho anakifanya Bernard Morrison awapo uwanjani. Hivyo ni mchezaji tishio zaidi kuelekea msimu ujao. Rally Bwalya. Kuondoka kwa Clatous Chota Chama, hii yote inaonyesha kwamba mrithi kwenye eneo hilo ni huyu hapa, Rally Bwalya. Rally Bwalya kutoka nchini Zambia, ubora wake na umahiri wake tukampa jina la soft touch. Hii yote ilikuja ni kutokana na jinsi ambavyo anachukua mpira na jinsi ambavyo anapeleka maeneo sahihi. Hivyo Rally Bwalya ni mchezaji ambaye atakuwa ni tishio zaidi msimu wa 2021 2022. Hivyo timu pinzani ni lazima zimtazame zaidi. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa alionao. Peter Banda. Huyu ni mchezaji wa tatu ambaye atakuwa ni tishio zaidi ndani ya klabu ya Simba. Peter Banda kucheza kwake ndani ya klabu ya Sheriff Tiraspol ya nchini Moldova, hii yote inaonyesha kwamba ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana. Ndani ya klabu hiyo ya Sheriff alikuwa hakahesabu, alikuwa anaanza kila mchezo, ni lazima acheze. Lakini ndo hivyo, Simba wametoa fedha ambazo klabu ya Big Bullet ikaona sasa ni muda wa kumwachia Peter Banda. Ni kijana ambaye ni mnyumburifu, ni kijana ambaye anatafuta maeneo, ni kijana ambaye anaangalia popote kule, yeye anapeleka mpira. Huyu anatajwa kama ni mrithi wa Luis Miquissone, lakini pia ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana. Huenda akawa zaidi ya Luis Miquissone, yani kile ambacho Miquissone amekionyesha, Peter Banda akaonyesha zaidi. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini huyu ni mchezaji tishio zaidi kwa msimu huu ambao unaelekea huko sasa kuanza, yani wa 2021 2022. Mchezaji mwingine ni Pape Ousmane Sakho. Huyu ni mchezaji wa nne ambaye inabidi atazamwe zaidi.
Atakuwa ni mchezaji tishio zaidi. Kwa nini? Ubora wake na umahiri wake, ni mchezaji ambaye si wa kawaida, ana uwezo wa hali ya juu, ana mkimbiza beki wa aina yoyote ile, haijalishi ni beki wa aina gani. Hii yote ni kutokana na ubora wake alionao. Hivyo Ousmane Sakho ni moja ya mchezaji ambaye atakuwa ni tishio zaidi ndani ya klabu ya Simba. Hivyo timu pinzani itabidi zijitazame zaidi. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakuwa ni tishio zaidi ni John Raphael Bocco, mfungaji bora wa msimu uliopita. Makali hayataishia pale tu, hata msimu wa 2021-2022 kasi yake itakuwa ni ile ile. Ubora wa John Bocco anatajwa kuwa ni moja ya wachezaji ambao watakuwa ni tishio zaidi waliopo ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni orodha ya wachezaji watano, yani Bernard Morrison, Raal Bwalya, Peter Banda, Ousmane Sakho pamoja na John Raphael Bocco. Hawa ni wachezaji watano ambao itabidi watazamwe zaidi kuelekea msimu huu wa 2021-2022. Tunafahamu wapo wachezaji bora zaidi ndani ya Simba, mfano Sadio Kanoute, Tadeo Lwanga, Chris Mugalu, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, Aishi Manula. Hawa wote ni wachezaji hatari zaidi ndani ya Simba na watasumbua sana ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania. Lakini hawa watano ndio zaidi ambao watakuwa ni tishio kwa msimu wa 2021-2022. Je, kwa upande wako ni wachezaji gani watano ambao unawaona watakuwa ni tishio zaidi? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, huko Instagram nitafute Chicharito JR Presenter. Swahili Media tunatumia hivyo hivyo pia Swahili Media. Tufollow huko kwa habari mbalimbali. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.